Pastor Aish Salum Manula, umahiri wake unaendelea kuwaweka Simba salama mpaka hivi sasa. Amos Charles, Peter Mwangosi, gonga kichwa Zimbwe, Ali Musa, Rajesh Kotecha, Abubakar Mfaume, cheza na mlinzi wake wa kushoto Amos Charles, weka majalo ndani kwa Amos Charles. Kwa tayari ni madhambi yamefanyika na utawekwa hapo, pigo kuelekezwa katika lango la Mbao Football Club.
Kwa dakika hii takriban 18 timu zote zimejitahidi kucheza kwa nafasi yake. Angalia Simba namna wanavyotafuta nafasi, angalia Mbao wanavyotafuta nafasi, na huenda kama nilivyozungumza mwanzoni, maamuzi ya kuamua nani anaibuka bingwa huenda yakatoka pembeni, kwa sababu kwa dakika zote mashambulizi yaliyofanyika yanaanzia pembeni. Kwa hiyo wacha tutarajie kuona nini kinachofanya, na unapokuwa na striker mtu kama Rajesh Kotecha ana uwezo wa kuruka kucheza vichwa, mtu kama Boko ana uwezo wa kuruka kucheza vichwa, huenda tukashuhudia magoli mengi sana yakifungwa kwa kichwa ama magoli yakipigwa kwa mpira huru, kwa maana mchezaji kupiga akiwa katika eneo la kuweza kupiga.
Anapambana na kufanikiwa. Hamid Hussein cheza na Clatous Chama, Emmanuel Okwi cheza na John Bocco, anatengewa tena Emmanuel Arnold Okwi anajaribu kuingia lakini anakaa vizuri nahodha David Mwasa. Bakari Mfaume anaweka sasa kwa Atanas Pastori, mchawi mbio hapa. Pastori na Pascal Wawa. Pastori anaingia, anawekwa chini. Mwamuzi anasema kabumbu lichezwe. Hamid Hussein, Clatous Chama anakairi safari na Clatous Chama anachambua mwingine wa pili. Anautenga sasa kwa Emmanuel Arnold Okwi. Amepita pembeni Shomari Kapombe ataekewa, amempiga mwenyewe lakini unakwenda nje na goal. Akaamua kupiga mwenyewe Emmanuel Okwi, lakini katika mazingira ambayo alikuwa amepita Shomari Kapombe upande wa kulia.
Ilikuwa ni nafasi nzuri pia, kwa sababu ukiangalia hakukuwa na kizuizi mbele yake, na wakati mwingine kwenye mechi kama hii ambayo ina tension kubwa, hasa kutokana na rekodi za hizi timu, kujaribu ni moja kati ya faida kubwa, kwa sababu huwezi kujua goli linaweza kupatikana wapi. Ni pigo huru ambao amelifanya huku, lakini hakuamsha macho kutazama anapeleka wapi ule mpira. Matokeo yake kwa eneo alilokuwepo ni la karibu, lakini mpira umetoka nje.
Mpaka hivi sasa ambao ndio wamefanikiwa kupiga mashuti mawili ambayo yamelenga lango, wakati Simba wamefanya hivyo kwa mashuti ambayo yamekwenda nje ya lango. Kwenda kucheza goal kick Hashim Musa kwenda juu, Pascal Wawa miongoni mwa walinzi ambao wana uwezo mzuri wa kucheza mipira ya juu. Dakika ya 20 bado bao ni bila kwa bila. Jonas Mkude, Shomari Kapombe kwenda moja kwa moja kwa Hashim Musa. Sergi Pascal Wawa leo ana kazi ya kuweza kumdhibiti Rajesh Kotecha. Inaonyesha kadi ya manjano kwa Clatous Chota Chama Triple C,
Hii ilikuwa kwa Rajesh Kotecha, kwa sababu awali kabla mpira kupigwa ndio alimchezea rafu Jonas Mkude. Labda tutaiona vizuri.
na ni foul kuelekezwa Mbao.
Naam, tafsiri yake ni kwamba kuna mchezaji ambao amecheza ndivyo sivyo, na ndio hiyo hapo.
Naam, hakika haswa Rajesh Kotecha yeye ndio haswa mmiliki wa kadi ile ya manjano ambayo imetolewa na Jonesia Rukia na C Clatous Chama. Hapo ni foul inaelekezwa Mbao. Shomari Kapombe cheza na Shiza Kichuya, anaikiwa tena Shomari Kapombe, anakaa vizuri Amos Charles. Jaribu kwa mpira moja ndani tena kule. Kamata kwa mikono yake miwili Hashim Musa. Clatous Chama. Amos Charles. Weka mpira moja mbele kule sasa Atanasi Pastori anaamua kuingia kwa kasi Atanasi Pastori. Atanasi!
Atanasi, moja kati ya wachezaji ambao nilisema mwanzoni wana uwezo wa kukimbia na ana uwezo wa kufanya maamuzi. Ndicho kinachotokea. Alikuwa kwenye eneo ambalo mabeki walikuwa wamesambaratika, kwa maana mmoja yuko kushoto, mmoja yupo kulia, akaona nafasi pekee ni kupenya katikati na kupiga. Moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na uwezo huo.
Haya, Shiza Kichuya, Mohamed Ibrahim Mo, Mohamed Ibrahim kaa vizuri, mlinda mlango alikwenda kufanya uhakiki. Hashim Musa, ilipigwa fataki ya mbali na Mohamed Ibrahim Mo, mmoja kati ya wachezaji ambao wana uwezo huo pia wa kuweza kuomba Mungu na kunyoosha msuli. Alitawasal bwana, lakini akakaa imara Hashim Musa. Ni kona kwa Simba, anakwenda kuchonga Shiza Ramadhan Kichuya, inaamua kwanza fupi na Clatous Chama. Kichuya yuko ndani kule sasa, kaa vizuri kwa mara nyingine tena Hashim Musa. Wekwa mpira mmoja mrefu huku, kwenda kucheza kwa kichwa, haujafika vizuri, anakwenda chini. Anasemaje Jones Arukia? Kadi ya manjano inatoka kwa Aish Manula na Mbao Football Club. Kwa ishara hii Jones Arukia wanapata mkwaju wa penalty dakika ya 24 ya mchezo.
Ni maamuzi mazuri anafanya Pastori, kwa sababu kama nilivyokuwa nazungumza, mchezaji mwenye mbio ana uwezo wa kujua hapa naweza kuwawini watu. Alikwenda akajua mawili aidha yatokee, na hii imekuwa tafsiri kubwa ambao wachezaji wengi wanapaswa kufahamu. Unapokuwa kwenye eneo la kwenda kufunga, ni eneo ambalo lako kama striker tunatarajia ujitawale, kwa sababu aidha ufunge ama ucheze rafu na iwe tuta. Kwa hiyo kwa maana Pastori amejua niko katika eneo ambalo nikifanyiwa chochote naweza nikaleta faida kwa klabu yangu. Katulia, na matokeo yake ndio hiki kinachokwenda kutokea kwa hivi sasa.
Wewe akikosa kifaranga cha kuku hubeba hata unyasi tu, ili kuweka ile dhana ya kwamba hajakosa. Amekosa kufunga goli lakini amewin mkwaju wa penalty Atanas Pastori. Ni kitu cha kusubiri na kuona utakwenda kuzaa nini. Jukumu la kwenda kupiga penalty anachukua Said Hamis Said Junior. Ni either kwenda kuipa Mbao Football Club uongozi au ni kufanya kuendelea kusalia hivi. Jukumu hilo analo Said Hamis Said Junior sambamba na Aish Salum Manula katika milingoti mitatu. Mkwaju wa penalty, ngoja tuone. Akiwa anatafakari namna gani ya kufanya, akisubiri ruksa pia Jones Arukia. Ambaye bwana kaweka kama eneo ambalo unatakiwa kuwapa huo mpira. Point kwenye white dot hapo. Anasubiriwa Jones Arukia aweze kuruhusu mkwaju huo wa penalty kuweza kupigwa. Said Junior! Ni moto wakao bila jivu wala moshi. CCM Kirumba inanyanyuka. Ukaribisho ambao wanapewa Simba Sports Club CCM Kirumba ndio huu sasa. Dakika ya 26 ya mchezo, majukwaa yakiwa yanafumkwa na furaha. Kucheza, kuimba, kurukaruka ni kote kunamilikiwa na wanambao baada ya kufanikiwa kupata bao la kuongoza kwa mkwaju wa penalty. Said Junior, makosa ya kiulinzi yaliyotumika na Atanasi Pastori akaenda kawini mkwaju wa penalty ambayo ikawekwa bila makosa, licha ya kwenda upande uliotakiwa. Aish Salum Manula akashindwa kuweza kuzuia mpira ule kuingia kimiani. 1-0 Mbao Football Club wanaongoza CCM Kirumba.
Upigaji mzuri sana mkwaju wa penalty, hasa kwa mchezaji kama Saidi. Obviously mtu midfield yote duniani hawezi kupiga mpira wa kupaisha, huwa ni tafsiri ya hivyo. Lakini kilichotokea ni kwamba alijua urefu wa Aishi Manula, kwa maana anaponyoosha mkono lazima ataugusa, basi uende mbali zaidi. Ameusambaza, wataalamu wanasema kusambaza, kwa sababu umekwenda kwenye eneo ambalo limekuwa gumu kwa Aishi kuugusa.
Haya, Jaribu kwenda sasa John Raphael Bocco, weka mpira moja ndani kule, lakini anakataa Peter Mwangosi. Na ni kona kwa Simba. Hii itakuwa ni mara ya pili mfululizo kwa Simba Sports Club katika mchezo wa ligi. CCM Kirumba wanaruhusu goli dhidi ya Mbao baada ya ule ambao walifanikiwa dakika za futari jioni kabisa kuweza kupata sare ya 2-2. Ni kitu cha kusubiri na kuona safari hii itakuwaje. Ni kona, Shiza Kichuya akisubiriwa kuweza kupiga kona hii. Kichuya weka kona moja ndani ya chini chini, anaekewa tena Shiza Kichuya, anafinya, anajaribu kutenga lakini inashindikana. Amos Charles anakaa vyema na kutoa mpira ule nje, na ni kona nyingine unatambazwa. Emmanuel Okwi jazo ndani, umetengwa tena, weka tena ni Mo Ibrahim, wanasimama imara vijana ambao anaondoa kwa kichwa Amos Charles. Mo Ibrahim anakwenda chini, mwamuzi anasema twende, unawekwa tena mbele huku Hamad Hussein anaamua kuondosha. Vincent Philipo ameutoa nje.
Wanachokifanya Mbao ni kutengeneza utulivu hasa katika eneo la ushambuliaji. Angalia Rajesh Kotecha sasa, mwanzoni alikuwa akicheza mbele ya Pastori Atanasi. Sasa hivi Rajesh amerudi, Pastori ndio anakwenda mbele kwa maana ili aweze kupiga mipira ya kupoa.
Weka mpira moja ndani kule, gongo kichwa na team captain David Mwasa. Bakar Mfaume anaondosha lakini bado haujaondoka sawa sawa. Shomari Kapombe hujaza mpira moja ndani kule. Hii ni kuanua kinu juani inaitwa. Rasto Nyoni. Hamid Hussein. Bado na Mohamed Hussein. Clatous Chama. Bao ni 1-0. Said Hamis Said Junior akiwa ndo mfungaji bao. Shiza Kichuya anajaribu kutenga tena lakini unashindikana. Boko. Kaa vizuri vijana ambao. Sergi Pascal Wawa. Shomari Kapombe cheza na Mo Ibrahim. Mwekwa tena pembeni kule sasa kwa Mohamed Hussein. Anajaribu kufinya Emmanuel Okwi. Anamweka mtu tobo lakini mpira anashindwa kufikia, lakini mwamuzi Jones Yarukia anasema wachezewa ndivyo sivyo. Emmanuel Okwi ni foul kwa Simba kuelekezwa Mbao Football Club. Alikwenda kumhadana akaweza kumpiga tobo Vincent Philipo, gaja alishindwa kuweza kuwahi tena Emmanuel Arnold Okwi.
Na kile alichofanya Vincent Philipo ni baada ya kupitisha ule mpira Okwi, alichofanya ni kuweka mkono, kwa maana ulizuia Okwi kufanya maamuzi.
Ni foul inakwenda kupigwa na Clatous Chota Chama Triple C katika ukingo wa kisanduku kile cha yard 18. Ukuta wa watu watatu ukiwa umepangwa pale, akiwemo pia Amos Charles mlinzi wa kushoto, Clatous Chama. Wanasimba wakiwa wameweka matumaini katika hili, pengine anaruhusiwa kuweza kupiga. Chama gonga ukuta, unarejea tena kwake Clatous Chama, weka tena ndani kule, gongwa kichwa na David Mwasa. Shomari Kapombe wekwa tena vizuri sana ile, Mohamed Ibrahim kutenga tena, kichwa kona, anashika kichwa kwa kujuta. Mohamed Ibrahim aliutenga maridhawa sana. Shiza Kichuya kwa mguu wake wa kulia kapiga mpira ambao ukaenda kubatizwa na kuzaa kona.
Kwa maokozi aliyofanya Mwasa hakutarajia, kwa sababu ule mpira ulikwenda ukamgonga, lakini imekuwa faida kwa Mbao pia.
Simba wanaendelea kuwa na lukuki ya kona, ikiwa sasa ni kona nyingine kwao. Anakwenda kuchonga Shiza Ramadhani Kichuya. Kichuya weka ndani kule, Gongwa kichwa naokolewa. Atanasi Pastore anaiongezea kasi. Sergi Pascal Wawa. Shiza Kichuya. Kapombe anauacha Kichuya ya kwa Mkude. Mkude anacheza na Rasto Nyoni. Clatous Chama. Mohamed Ibrahim anageuka vizuri, anawekwa chini. Jonas Arukia anasema ni foul kwa Simba. Alikwenda vizuri na kugeuka Mohamed Ibrahim Mo, na akaja akadhibitiwa na mfungaji wa bao Said Hamis Said, na ikaonekana kwamba ni foul kwa Simba Sports Club. Anaonyesha sehemu ya kupanga ukuta Jonas Arukia kwa vijana ambao mkae hapa.
Ni moja kati ya eneo ambalo lina faida tofauti na ile ya mwanzo iliyopigwa pembeni. Hapo ni eneo ambalo striker ama mpigaji pia anaweza akawa analiona goli kwa upana, tofauti na unapopiga ukitokea pembeni, hasa kwa wapigaji wazuri kama Emmanuel Okwi kwenye mpira kama hii amekuwa na faida. Shiza huenda tukaona kitu cha tofauti tofauti na aliyopiga Chama ya mwanzo ambao haikuzaa manufaa.
Wapo watu wanne wakijadili jambo kabla ya kuweza kufanya maamuzi ya nani aweze kupiga foul hii. Yupo Mkude, yupo Okwi, yupo Kichuya, lakini pia yupo Triple C Clatous Chama. Haya, ni ruhusa tu ya Jonas Arukia anasubiriwa. Bado wamekaa pale pale watu wanne. Okwi! Ubatizo unakwenda nje. Goal kick. Angalia ujanja uliotumika hapo. Akapigwa tobo tu Jonas Mkude. Kumbe ulikuwa una mlengwa wake. Emmanuel Okwi akatokea huko alikotokea na kuja kupiga, lakini kambabatiza John Raphael Bocco.
Setup nzuri amefanya Shiza, kwa sababu katika mpira kama huu ambao mnaanza kwa kucheza nusu, kwa maana mpira unaguswa kabla, ni lazima mpira huu utangulie mbele ili aweze mtu kupiga. Kwa hiyo alifanya setup nzuri, lakini haikuzaa.